Leo hii umechonga ile barabara ya music na tumeona baadhi ya watu ambao walikuwa wanakuja pale mbele, kila mtu alikuwa na emotion ya kile kitu ambacho mlikuwa mnakifanya. Kwenu nyinyi kwanza, mmejisikiaje ile emotion kwa msanii mmoja mmoja mpaka wale A-list wasanii wakubwa kuongelea kwa mazuri zaidi? Kwa nyinyi mnaahidi mashabiki na kitu gani ambacho mmekipenda kwa wasanii ambao au A-list ambao walikuwa wanakuja pale mbele na kwa announce kwa mapenzi kabisa ya dhati kwa nyinyi wasanii watatu? Ni kitu gani ambacho mmekipata kupitia wasanii ambao walikuwa kuja pale mbele?
Kwa mimi I feel good kwa sababu kwangu mimi imekuwa ni big surprise, na kwa hata wale waliokuja walikuwa kwao ni surprise, kwa sababu kuna wengine wamekuja kwa hawajui nini kina happen hapa. Na mtu amekuja ameenda mbele pale ameitwa ameongea. Unajua kumkurupua mtu njoo hapo unaahidi nini? Na ni lazima awe na akili kubwa sana kufikiria na lazima awe na upendo kutoka moyoni. Unaona? Wengi walioahidi naamini watatekeleza kwa sababu ni watu ambao wanatupenda na wamekuja. Unajua mtu paka anakuja anaacha shughuli zake, amechukua nguo yake anayoipenda. Unajua mtu amekuja hapa amekuja na nguo anayoipenda. Sio mtu amekurupuka kutoka kichakani huko kachukua majani kavaa. Hapana, mtu amekuja anaheshimu muda wake na ametuheshimu kama his brothers kwamba wanafanya kitu. Kwa hiyo sisi tunawaahidi kwamba watapata kitu kizuri. Umeona, sisi sio watoto au wajinga kwamba tumekaa miaka yote takriban 10 na ngapi sijui toka TMK imevunjika, tumefanya mmoja mmoja. Lazima tutumie akili na nguvu kuweza kuleta kitu kwao. Na ndio maana tumewaita leo hapa, na inshallah Mungu amefanya jambo limekuwa zuri, tumelimaliza salama. Niko hapa naongea na nyinyi. Mimi naamini bwana, mkimwomba Mungu hakuna kitu kinachoshindikana.
Okay, kitu ambacho sisi wengi kilikuwa kinatujenga toka tukiwa wadogo, TMK na East Coast ni watu ambao walikuwa na uadui mkubwa sana kwenye upande wa kazi, lakini nazungumzia. Lakini leo hii still tumemwona AY pale ambaye na Isaya ameweza kufika na kuonyesha love na kuzungumza mengi sana. Wengi watu watajiuliza kwamba imekuwaje AY tena amekuja TMK maandishi matatu na kuweza kuonyesha mapenzi yake. Huenda behind sisi tukawa hatujui kitu ambacho kinaendelea baina yenu nyinyi na East Coast. Tuiweke sawa hii kwanza.
Na watu wengi walikuwa hawajui, lakini wakati game inaanza, wakati ule wa ile challenge ilikuwa iko serious vibaya mno, ilikuwa iko serious, haikuwa utani kama ilivyokuja kuwa sasa hivi. Ile ilikuwa iko serious kwa sababu ilikuwa fikia hatua kwenye event mpaka sisi tunawaambia watu bwana, wewe mashabiki zetu, yani event ikifanyika Temeke wala hawezi kutamba, wakija Ilala watambi, wakija wapi watambi. Ikafikia hatua sasa tunaweza kufanya event hata nyumbani kwao. Lakini sasa hivi tushakuwa wakubwa, tuna watoto, unaona bwana. Watoto, mimi mtoto wangu wa kwanza yuko form 2. Na kuna wenzangu naamini kwa wengine wakubwa kwangu na watoto hata washamaliza chuo. Kwa hiyo lazima tufanye kitu katika maisha cha kuweza kusaidia watoto wetu. Hey, wewe ni rafiki yangu. Mimi na wewe tumekuja gari moja. Mwana FA, mheshimiwa naibu waziri, ni rafiki yangu. Nimemjulisha hili swala na alikuwa yuko busy. Na wengine wote ni marafiki zangu. Mimi sina tofauti na mtu kwenye industry ya muziki kwa sababu najua nikiwa na tofauti nini nitafanya. Najua, lakini sina tofauti na mtu kwenye industry ya muziki kwa sababu nawapenda wote, kwa sababu hii ni kazi. Nikiweka tofauti na mtu ni sasa unataka mtu wewe asile, wewe ule asile. Sasa kidini hiyo ni dhambi. Sisi wote ni marafiki. Nafurahi wewe amekuja, ni rafiki yangu, Madi amekuja, wasanii wengi kina Jean, Lulu Diva, wako wengi yani, ni wanatupenda madada zetu. Wengine wameomba excuses kina Rachel, unaona bwana. Kwa hiyo inshallah hili jambo litakuwa la heri.
Okay, si tunaombea kila la heri na nisikuchoshe. Sasa hivi kuna mambo mengi mnaenda kujiandaa. Si tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana, tuko pamoja bro.
One love.